Asifiwe. Tutaenda kuyaona machache ili tujue sababu ya kusema watu wasiomwamini wamepotea, watilia mashaka wamekufa. Kifo cha katika Biblia kinatuambia ni wale ambao ni kutenganishwa na Mungu. Tunataka kuona katika hayo yote isababisho ni nini, kitu kinasababisha watu wafe. Kuna pointi inatuambia kama mtu akitaka kuanzisha haki yake mwenyewe binafsi, Kristo Yesu hana faida kwake. Bwana sifiwe. Kama mtu anataka kuanzisha haki yake binafsi, Kristo Yesu hana faida kwake. Kama kuna mtu anataka kufanya yaliyo yake kinyume na Mungu, huyo Kristo Yesu hana faida kwake. Hata kifo chake hakina maana kwake. Bwana sifiwe. Anayetaka kuanzisha mambo yake kinyume na Mungu, Kristo Yesu hana faida kwake. Hata alikuja kuokoa, lakini huyo hajaokolewa naye. Ndio akasema kifo chake hakina maana yoyote kwake. Asiyotambua yaliyo yake na kuyafanya, Kristo Yesu hana faida yoyote kwake. Na hata kile kifo ambacho kiliokoa watu wengi, wengi wanalia wakisema alivyokufa akazikwa, siku tatu akafufuka, nasi tukafufuliwa. Huyo hayumo katika waliofufuliwa, kwa kuwa anatengeneza mambo yake mwenyewe. Tukiangalia katika hayo na kina usababishi mara nyingi, tunaambiwa hapa kuna point inasema mojawapo ya dhambi iliyo chukizwa kwa Mungu, mojawapo ya dhambi iliyochukizwa kwa kanisa ni kuwadanganya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo ya dhambi iliyochukiza kwa kanisa ni kuwadanganya watu wa Mungu juu ya kujifanya kama unalifanya umeshirikiana na Kristo, lakini unafanya mambo yako ukiwa ukishirikisha jina la Yesu Kristo. Bwana sifiwe. Katika mafundisho tunayopata, wapo wengi wanaotufundisha, lakini katika yale mafundisho wanatufundisha wakimwelekea Kristo kwa wingi, lakini ukiangalia kuchunguza kwa wingi, huyo Kristo hayumo mioyoni mwao. Bwana sifiwe. Baada ya kuwa kuna namna ya kuwa ambapo tunafunuliwa na Yesu mwenyewe vitu, lakini tunakwenda kinyume na yale mafunuo yake. Bwana sifiwe. Kilichochukizo kwa Mungu ni kuwadanganya wanadamu. Twende kwenye maandiko. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 hadi mstari wa 5 mwisho. Tuangalie namna mtu akitaka kufanya mambo yake binafsi. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 hadi 5.
Neno la Bwana linasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Ndio.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe anaingia naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yako waliomzika mumeo iko mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa.
Amina. Tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema dhambi iliyochukizo kwa kanisa ni kuwadanganya wanadamu.
Hiyo ndiyo dhambi iliyochukizo kwa kanisa, kuwadanganya wanadamu. Unajua umemdanganya mwanadamu, lakini hujatambua umemdanganya ni mtu gani. Ndio maana akatuambia kila neno litamkwalo kinywani mwa mwanadamu sio yeye, ni Mungu mwenyewe akizungumza kupitia mwanadamu. Bwana sifiwe. Kwa kuwa hawezi kuja kusimama kama alivyo umuone moja kwa moja, lakini anapitia kinywa cha mwanadamu aliyemuumba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuona kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5, namna Petro alivyosimama akimwambia Anania. Lakini kitabu hicho kimeandikwa na Luka. Alikuwa akifuatilia kama mwandishi wa habari. Anaenda na dokoa katika yale mambo mitume waliokuwa wakiyafanya, lile ambalo akiona limemgusa alikuwa akilidokoa na kuliandika. Alikuwa kama mwandishi wa habari, wale wanatembea sehemu penye matukio, anachukua kitu amekipenda ambacho anaweza akakitupa mtandaoni, anaweka sehemu, anaandika au kinaingia kwenye taarifa ya habari. Na Luka ndivyo alivyokuwa. Aliandika nyaraka mbili zake, aliandika Luka mtakatifu na kitabu cha Matendo aliandika Luka. Lakini Petro wakati wanafunzi wa Yesu alivyokufa, walikusanyika mahali pamoja kama hivi tulivyokusanyika katika siku ya leo. Walivyokusanyika mahali pamoja, wakasema kwa kuwa tumesalia tukiwa hivi, ngoja tuweke kitu kinachoitwa ushirika, tushirikiane kwa kila kitu. Wakasema kila mwenye mali atakuwa analeta hapa madhabahu pa Bwana, tutakuwa tunasaidiana kwa wale wenye wasio na uwezo, ili na wao wapate kuwa, tulingane, kila mmoja awe na kitu chochote awezacho kusaidiwa. Bwana sifiwe. Lakini wakaambizana kila atakayekuwa, kama una shamba ukiliuza leta fedha mahali hapa, kama una vitu vingine leta mahali hapa, ili tuende tunawagawia kwa wale wasiojiweza. Lakini ambaye anaitwa Anania akaenda kuuza shamba lake, alivyouza, lakini shetani akaingiza ndani mwake moyo wa udanganyifu. Bwana sifiwe. Hapa ndipo tunapotaka kuangalia vile vichwa viwili tulikosema watu wasiomwamini wamepotea, watu watiliao mashaka wamekufa. Ndipo tunapotaka kuangalia linatokea wapi. Anania, Petro akasema, Anania, ni kwa nini shetani ameingiza moyoni mwako kumdanganya Roho Mtakatifu? Akaingiza roho ya udanganyifu ndani mwako. Hukumdanganya mwanadamu, bali umemdanganya Mungu mwenyewe. Moyoni mwake alisikia kuwaza kuweza kugawanya, akasema kiwanja hiko kilipokuwa mikononi mwako silikuwa mali yako? Na wakati ulipokwenda kuuza fedha zikawa mikononi mwako, zilikuwa ni sio ya kwako. Lakini baada ya kumeuza ukaleta mahali hapa, haikuwa mali yako tena. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
Amen.
Anamwambia ilipokuwa ni mali yako haujauza, ilikuwa mikononi mwako, ulikuwa na uwezo wa kufanya unalotaka, lakini ile nia iliyokupeleka ya kusema mimi napeleka na mimi naenda kuliuza ili shamba, naleta mikononi mwa mitume ili tupate kugawana kama wengine wafanyavyo. Lakini shetani akajitokeza ndani ya moyo akamwambia apunguze kiasi abaki nacho. Baada ya kupunguza akaleta kile kilichopatikana, akaambiwa kwa nini umemdanganya Roho Mtakatifu? Bwana sifiwe. Petro alikuwa Roho Mtakatifu, alikuwa mwanadamu. Ndio maana tunaambiwa kila neno litamkwalo alitamka ni mwanadamu, lakini Mungu akizungumza kupitia kinywa cha mwanadamu. Haukumdanganya mwanadamu, umemdanganya Roho Mtakatifu. Shetani ameingiza udanganyifu ndani mwako. Umeuza, haikuwa mali yako, kwa kuwa umekwenda na nia, umeshasema naenda kuuza. Bwana sifiwe. Hii inatupa mfano kwanza kwa pale mtu ambapo ndani mwako we mwenyewe unawaza, unasema, unatamka mbele ya watu, unasema mimi naweka nadhiri ya kitu fulani nitakileta madhabahuni mwa Bwana. Au wanaleta wanasema kuna changizo tunataka tuchangie. Kila mtu atamuke kile awezacho. Unaweza ukajikuta umeoga tamuka laki, mwingine 200,000, 50,000. Lakini baada ya kuwa umeona kile kitu kimetimia na zaidi, unasema, unawaza, shetani aingia ndani mwako akwambia usitoe laki kwa kuwa zile zitazidi kile kiasi walichokitamka. Hebu toa 50, Hiyo nyingine Bwana atakusamehe. Maana shetani amefanyaje? Ameingiza roho ya udanganyifu ndani ya moyo wako. Umekuja kumdanganya Roho Mtakatifu, haukumdanganya yule mtumishi ulioahidi ukiwa mbele zake. Yule anasubiria kile ulichokitamka, ukikitimiza anakuombea kwa Bwana, baraka zako unapokea. Bwana sifiwe. Cha kwanza cha kujizuia ni kutokuwa na roho ya udanganyifu. Kuna pointi moja inasema usiweke moyoni mwako mabaya uliotendewa na kubaki na chuki. Usiweke moyoni mwako mabaya uliotendewa na kubaki na chuki. Kilichosababisha Anania afanye hilo, maana yake ndani mwake shetani aliingiza chuki la kuchukia yale yanayotendeka na kuweza kuona mbona mimi nikibaki na kiasi fulani lazima nisiende nalingana wengine, hata nikitokea na kitu nikiwa sehemu nipate kujisaidia pasipo kwenda kutegemea katika vile ambavyo tunachangia tunaweka sehemu moja. Pointi tunayoipata katika hilo, usiweke moyoni mwako mabaya uliotendewa na kubaki ndani mwako na chuki. Usiwe na chuki ndani mwako, maanake ile wivu ya kuonea wivu kile ambacho unakwenda ukifanya ukiwa katika ujumla na wengine. Isiwepo wivu ndani mwako, maana yake wivu itupilie mbali, kwa kuwa ni shetani mdanganyifu ambaye anaileta ndani mwako. Bwana asifiwe. Pointi ya pili inatoka hapo, roho yenye uchungu itazaa tunda chungu, na tena utakosa baraka za Mungu. Roho yenye uchungu itazaa tunda chungu na utakosa baraka za Mungu. Maana yake katika mioyo yetu tunajikuta tunaweka uchungu usio na msingi kwa kuonea wivu au kwa kuwatazama wengine kinyume na vile tunavyowaza. Bwana sifiwe. Hayo yote ni mambo tunayopatia katika kitabu cha Matendo. Lakini baada ya kuwa ameambiwa maneno hayo, ili ujue Mungu kwa wakati unapotamka hujamwambia mwanadamu, umemwambia Mungu. Alivyoambiwa mtu amemwambia mwenyewe alimwacha hekaluni akaenda kauza karudi, lakini akamwambia umemdanganya Roho Mtakatifu, haukumdanganya mwanadamu. Baada ya kusikia maneno hayo akaanguka na kufa moja kwa moja. Bwana sifiwe. Ndio maana tunasema wasiomwamini Kristo wamepotea, watiliao mashaka neno lake wamekufa. Tusikie vile vichwa vinatangulia vinatokea wapi? Watiliao mashaka. Unapofanya jambo ukilitilia mashaka katika kulitimiza, hesabu umo katika waliokufa. Ndio maana atakaye kufanya jambo peke yake binafsi hana faida. Yesu Kristo hana faida yoyote kwake. Kifo chake hakikuwa na maana yoyote. Ndio maana akadanganya, akafanyaje? Roho Mtakatifu akamua pale pale. Mke akaja na mwenyewe, shetani ameshaingiza na mwenyewe ndani mwake roho ya udanganyifu, akaulizwa, ni kweli mmeuza faida ya namna hii? Akasema ndio. Lakini akaambiwa, tazama miguu ya wametoka kumzika mume wako, wametoka hapa. Na mwenyewe akaanguka akafanya akafa. Kwa kuwa huyo hana faida yoyote kwa na Yesu. Kifo chake hakina faida yoyote. Udanganyifu kishakaa ndani ya moyo, tayari umejitenga mbali na Kristo, kwa kuwa yeye ni mwenye haki, anakotenda hadanganyi. Ndio maana hahitaji mwanadamu aliyomkomboa kwa damu yake naye awe mdanganyifu au aweke chuki ndani mwake, aweke mabaya ndani mwake juu ya mwingine. Maanake ndipo tunapokosa baraka. Unaweza ukajifikiria ukawaza, kwa nini naona kama vile sibarikiwi? Angalia vizuri, kuna kitu ambacho kimo ndani ya moyo, kuna uchungu umo ndani ya moyo wa mawazo mabaya kuanzia vingine, ya kuanzia watu vibaya katika hali ambayo haipo kama unavyowaza. Bwana sifiwe. Tusiweke mioyoni mwetu mabaya tuliyotendewa na kubaki na chuki. Huku juu tumesikia wasiomwamini wamepotea na watiliao mashaka wamekufa. Tunataka tuende kuona vifo vya namna hiyo ni vifo gani? Vipo vifo kama vitatu tutakavyokwenda kuangalia, lakini tutaangalia jinsi shetani anavyotenda kazi dhidi ya Wakristo. Tutakuwa tumemaliza. Bwana sifiwe. Wangapi wanasikia amani?
Amen.
Wangapi wanasema mimi nikitoka hapa, kama nilikuwa na uchungu ndani ya moyo wangu nitaenda kutoa. Utaenda kuomba ili uchungu toke ndani mwako iwezekanavyo. Shetani na kunyemelea kwa kutokana ule uchungu ulionao ndani mwako au kwa ile wivu ulionao ndani mwako. Na wakati wa neno hili lazima ufikirie, baada ya kutoka hapa, ni kweli na mimi nilikuwa nasukumiwa na shetani ndani mwangu uchungu wa namna hii, nilikuwa nasukumiwa na shetani wivu wa namna hii, nilikuwa nasukumiwa na shetani maneno machafu ya namna hii. Maana yake baada ya neno hili nataka nifanyaje? Naenda kuyatoa kwa kuwa nimetambua shetani ndiyo mdanganyifu. Bwana asifiwe. Kipindi mimi cha kuoteshwa ndoto nikaota nikaugua mwezi mmoja na nusu. Ndani mwangu nilikuwa nakatazwa kwenda wapi? Kwenda mjini kuombewa. Shetani ananiambia nikipanga Alhamisi, kila Alhamisi nilikuwa nafunga na kwenda kuomba kwenye maombi. Unaombewa, unafunguliwa. Lakini mimi nasikia napanga kesho nafunga. Nasikia usiku na ngoja niache nitaenda Jumapili. Lakini Roho wa Bwana naye kwa kuwa nilikuwa nazidi kumwambia anisaidie. Nashangaa kesho nikiamuka, naamuka naenda, ile ya kuahirisha haimo tena. Na Jumapili naenda nimefunga vile vile kwa kufunga na kufunguliwa. Bwana asifiwe. Mimi ninazo shuhuda nikisema niwasimulie, hawezi kuzisikiliza, ili lazima uchoke. Ndio maana ndani ya mtu kubaki na uchungu. Najishuhudia mwenyewe kwenye ushuhuda wangu jinsi nilivyokuwa nawazia pesa sana. Kila ninapokuwa sehemu niko nafanya kazi, natamani ningesikia ningepiga jembe kwenye kitu kama lisanduku fulani limejaa hela. Nawaza namna ya kuiokota hiyo sanduku ya hela. Tena na mipango ya kwenda kufanya nimeshaipata muda mrefu. Nawaza sehemu ya kwenda kujenga magorofa, nawaza magari nitakayoyanunua. Usiku nikilala, ndoto zinakuja vile vile. Najikuta nimeshajenga sehemu, fence imejengwa, magari yamejaa hayo kama ya serikali ninayo. Pesa naziona mfukoni hapa. Naziogota tu. Lakini nikifumbua macho hapo hapo, nasikia na machozi yananitoka hapo hapo. Hivi si nilikuwa na hela mfukoni, zimeenda wapi? Kwa nini? Nilikuwa na uchungu na pesa na maana na watu hata shetani nipe hela. Nilikuwa nimeshaanza niende kujiunga, nipitie kwa nani nisaidie, niende kujiunga. Kila ninapolala naona utajiri mkubwa sana. Hadi nikaonyeshwa baba, nimeenda kumsalimia nakuta ana familia kubwa na fesi, majumba yamejengwa, ana watu wengi sana. Nikakuta watu sijui mashangazi, sijui madada zangu ambao siwaelewi, siwajui, gari nyeusi, gari nyeupe hizo za serikali zimejazana mle ndani. Hadi napewa ufunguo, eti chukua gari unayotaka uendeshe. Nafungua mlango tu, gari ziko hapo. Naona nina madada wanene wanene, sijui wametokea wapi. Kumbe sikujua niko naonyesha madada wawili wa kipepo wa kishetani. Ndio maana unapokaa ndani mwako na kitu unakiwazia, ujue shetani mwenyewe yupo pale pale. Ule mtu unachukua kukiwazia na shetani yuko pale pale. Hata kiwa cha kimungu ukizidisha ndani mwako, usione kama Mungu ameshakujibu. Tayari shetani anaingia, anapenya pale pale, anakuletea. Anakwambia una uchungu na hiki, una shida na hiki. Pita katika njia hii. Utasema kwa kuwa ni muda mrefu namuomba Mungu ameniletea kile kitu. Kumbe shetani akapata nafasi pale pale. Ana uwezo ndani mwako kuingia kutumia akili zako, fahamu zako. Anazitumia vizuri, anakwambia umeomba muda mrefu, ni wakati wako wa kupokea. Usipochunguza utakuja kuyapokea yanayokupeleka jehanamu. Bwana asifiwe. Katika maisha yetu tusiwepo na kitu ambacho kinaweza kuleta kwazo lolote mbele za Mungu ambacho kinatuumiza. Ni kweli limekuumiza kwa muda mrefu, lakini lichunguze vizuri, ni kwa nini linazidi kuleta maumivu ndani mwako. Linasababisha unakuwa na chuki hata na wale ambao usingewachukia. Chunguza vizuri ndani mwako na Mungu wako. Kama wengine ambaye sio wageni hapa niliowahi kuwaambia nikawasimulia. Nikawaambia ni kipindi cha kusali mjini, nikawa namuomba Mungu, nataka kuomba kwa kunena kwa lugha. Natamani navyoona wengine wananena, lakini nanena, nataka mimi nikiwa naomba isiwepo muda wa kutamka chochote kwa Kiswahili. Nikaingia chumbani, Biblia ninayo. Biblia nilivyotaja nikamwambia Mungu, nataka kama nchi 15 nikiombea nchi fulani na mimi niombe kwa lugha ile ile. Iliwezekana. Nikaamini Mungu amefanyaje? Amenipatia kile ninachomuomba. Hizo lugha nijifunza wapi? Nchi 15. Kila nchi yote itamke lugha yake.
Lakini nilikiombea nikiwa na uchungu mkubwa sana, na shetani akapenya pale pale, nafasi yake patikana. Baada ya kuwa nimeendelea katika kunena, baadaye maumivu ndani ya moyo wangu akanizidia na kilio kikawa kikubwa sana. Nikiwa nimekuja hapa usiku, ushuhuda muulize nesi hapa. Huyu nesi hadi alishuhudia akasema kuna kijana humo kanisani naomba, ananena hata dakika 5 kwa Kiswahili nilikuwa siombi. Naomba na nena, mchungaji anakuja ananipokea mic, bado naendelea, ananirudishia mic, bado naendelea hadi baada tunamaliza. Baadaye nikasema mbona nikipewa kuhubiri nataka kunena vile vile? Maana Mungu nilimwambia nisitaki kufanya chochote kilicho chako bila kunena. Nikasema sasa nikisimama mbele ya watu nitakuwa nawaambia Bwana Yesu asifiwe, naanza kunena, wataelewa nini? Nikamwambia Mungu, baada ya kwenda kwenye semina mjini, wakasema hivi, kila roho zinenazo zichunguzeni. Zichunguzeni. Nikaangalia jinsi walivyoombea wachungaji wakagaragara pale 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 Msufini. Nikasema hawa si walikuwa wananena. Kumbe zipo lugha zinazoletwa na shetani mwenyewe kwa kuzitaka sisi wenyewe. Maanake tuna uchungu wa kile kitu tunachokitamani. Ni tunamwomba Mungu, lakini shetani naye anaona tuna uharaka, anasema wewe nikuletee. Aletee haraka ni shetani, sio Mungu. Ndio maana tunataka kuangalia watu wanakufaje, wanapoteaje. Bwana sifiwe. Vipo vifo kama vitatu. Kuna kifo cha kimwili hutokea wakati, kuna kifo cha kimwili hutokea wakati roho mwili ukitenganishwa na Mungu. Hicho ndicho kifo tulichonacho cha kwanza cha kimwili, hutokea wakati mtu ametengania, mwili umetenganishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna andiko la hilo, Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Ndiyo inayotuambia mwili pasipo roho. Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Mwili pasipo roho umekufa.
Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Amina. Bwana asifiwe. Mwandishi Yakobo anatuambia mwili pasipo roho umekufa na imani pasipo matendo imekufa. Bwana asifiwe. Ndio maana tukaambiwa katika uchungu, katika chuki tulionao, au katika kuhisia hisia ambayo juu ya watu wengine, katika kutaka kufanya mambo kama sisi tulivyo, lakini tukiambatanisha na nani? Na Mungu. Mwili pasipo roho umekufa. Ndio maana kifo cha kwanza ni pale ambapo mwili umetenganishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Roho yake ikishatengana na Mungu, usitarajie kama uko tayari. Kitu kilichosababisha nisifike, nasema waimbaji wameimba wimbo binafsi, simameni. Ni tukio ambayo wamelifanya linaloweza kukuonyesha watu bado wameambatana na Roho wa Mungu. Hapa tupo tumejazana makanisani, lakini tukiambiwa hebu simama, utoe hicho unachokisikia kinakusukuma ndani mwako, hauwezi kusimama ukajitoa mbele za watu. Lazima uoga ukujae, lazima hofu ikujae. Utaangalia huyu akiniona nafanya hivi, lazima atanisema, lazima atanicheka. Hakuna weza kukucheka. Yule anayekucheka mwambie aje naye afanye ile unalofanya. Bwana sifiwe. Wengi wao tumetenganishwa na Mungu. Ndio maana katika matendo tunayatenda, lakini katika imani zetu hatuna matendo. Tunakuwa na imani lakini matendo yetu hayaonekani. Bwana sifiwe. Tunakuwa na matendo lakini imani zetu hazionekani. Maana katika mawili anapishana. Ukiwa na matendo imani haionekani. Ukiwa na imani matendo hayaonekani. Kwa nini? Ndani ya moyo wako kuna kitu ambacho kinasababisha kitenda, unajua Mungu amekwisha pokea. Kumbe hujatambua roho yake imekwisha kutenganishwa na Mungu. Unajua nina imani kweli na sali, Ingia kanisani kila wakati wote, lakini una imani, haujatambua kuna kingine umekikosa, umekosa matendo. Bwana asifiwe. Unatoa msaada zaidi, unasaidia watu, kila kitu unafanya, lakini imani iko wapi? Ndio maana tukaambiwa hicho ndicho kifo cha kimwili, hutokea wakati mwili umetenganishwa na Mungu. Kifo cha pili kinasema, kifo cha pili hutokea wakati, kifo cha pili, kifo cha kiroho hutokea wakati mtu akitenganishwa na Mungu. Kifo cha kiroho hutokea wakati mtu akitenganishwa na Mungu. Waefeso sura 4 mstari wa 18 nasema ambao akili zao zimetiwa giza. Efeso 4:18, ambao akili zao zimetiwa giza.
Efeso 4:18, neno la Bwana linasema, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Ndiyo. Amina. Bwana asifiwe. Unaona, ambao ambayo akili zao zimetiwa giza, wamefarikishwa au wamefarakanishwa. Bwana asifiwe. Maana yake akili zikishatiwa giza tayari umefarakanishwa na Mungu. Ndio maana kifo cha kiroho hutokea wakati mwili umetenganishwa na Mungu. Roho ikishatenganishwa na Mungu tayari giza limefanyaje? Limeshaingia katika akili. Maana yake lile unaloliwaza ni kweli linaenda vile vile unavyolitaka, lakini imani yako inakupeleka kuamini huyu Mungu kila ninachokitaka anafanya, kila ninaloliamuru ananifanyia, lakini bado umeshachunguza ili unaloamini. Ndio maana akasema na kubaki na ugumu wa mioyo. Maana yake bado kuna kitu moyoni. Kwa kuwa dhamiri yako ni kile kiliyoko moyoni mwako, lazima utaamini huyu Mungu ayuka anatenda, lakini hujatambua ni kweli umeshatembea katika kifo cha kutenganishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Tutambue wakati tunapokuwepo, tutumie kwa kujichunguza kwa wingi. Hata ni kweli tunasali tunagaragara, ili tuangalie ndani ya mioyo kuna nini, ni kitu gani ambacho tunachozingatia sana sana, tunakilia ni kitu gani kinachosababisha tuwaze sana, ni kitu gani? Kuna mambo tusiyoyaweza, akitukalia mioyoni mwetu hatuwezi kufanikiwa, shetani atatunasa wote. Bwana sifiwe. Tuyachunguze, tumupe Mungu au uamue kumshukuru, amekwisha tenda. Amua kumshukuru, amekwisha tenda. Haijalishi umetafuta miaka mingi, hicho kitu chowaza ndani mwako kimeshakuumiza sana. Mara nyingi napendaga kusema, ndio maana natoaga neno nawapa na ushuhuda wa kwangu ambao ukiusikia na utasema hivi ni kweli, hiki kitu naweza nikafanyaje, nikakifanyia kazi na mimi. Kipindi hicho cha kunena nilikuwa machozi yangu ya ndani ya nje. Wimbo wa kuabudu nilikuwa ni ukianza tu machozi ya ndani na nje. Maana yake nini? Nilikuwa na uchungu wa kitu ninachokitamani. Ndio maana nikajikuta ni mtu wa kiroho sana, nikawa nalia. Kumbe sikujua niko nanyemelewa. Shetani anaona nataka kumtoroka, anasema hapa haiwezekani. Nasema nataka kunena kwa lugha, nazama sana ili nifanyeje? Nipate kunena. Ndio maana nilikuwa nayapata machozi ya kutosha. Lakini nashangaa, mbona sasa hivi najazwa pasipo kujawa na machozi vingi tena kwa muda wake. Niwamalizie kidogo pale nilipokuwa niwaambia nilipojazwa nikana na Biblia naifunua hivi kuanzia sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Hata mtu akiwa anasikiza dirishani angesema huyu mtu amesomea lugha gani? Biblia hadi ni ya Kiswahili, lakini mwenyewe ayuka anaisoma katika lugha zingine. Ni Biblia gani alionayo? Ungejifikiria hii Biblia ana Biblia Kikoroani au Biblia ya lugha gani? Nilikuwa nasoma naelewa mwenyewe. Wewe hata nikikupa unaangalia ninavyosoma, usingeelewa niko nasoma vinini. Lakini niko nafanyaje? Niko nanena. Nasema naombea Kenya na nashuka kwa Kiingereza cha kutosha. Sijakisomea. Nasema naombea Marekani, lugha hiyo hiyo. Naombea India, lugha hiyo hiyo.
Hadi inchi 15 nikafanya nikajiombea. Lakini nilivyojichunguza, nilivyosema hapa mjini mimi siwezi kuchunguzwa kwa namna hii. Na msikia Roho anasema ndani mwangu. Nilikuja nikafunga. Nikaomba. Nikaomba. Nikamwambia hii roho ya kunena, kama ni Mungu yumo ndani mwangu, kaa vizuri na mimi. Kama ni pepo au shetani au mizimu inayonena nami, hiyo mizimu naomba iondoke. Najitenga na kila aina ya roho, roho fuatilizi zote zinazonifuatilia, chochote kinachosababisha kunena kinyume na Mungu na kiondoa ndani mwangu, najitenga nacho. Unashangaa siku hiyo Mungu akatenda, nikaondolewa. Baada ya kuondolewa, nikawa na amani, nikawa naomba kwa Kiswahili hata kunena kidogo. Wiki ya kwanza ikaisha. Naanza kuwaza. Wiki ya pili ikaisha. Nikasema hamna, inawezekana nimtukana Mungu, nimemkufuru. Nimekuwa kama yule mke wake na Ayubu aliyemwambia mtukane Mungu ili ufe. Nikasema haiwezekani. Nikarudi kuingia kwa kufunga na kuomba. Nikamwambia Mungu, inawezekana nilikufukuza pasipo kujua kama ni wewe, lakini naomba nisamehe. Nikaomba maombi ya toba. Nikaomba maombi ya toba. Baada ya kuendeleza siku ya kuyamaliza maombi, nilikuwa hapo. Siku hiyo ilikuwa ni jioni saa 10, nikarudia kujazwa tena. Nikamshukuru Mungu, nikaamini sasa huyu ni Mungu. Maana yake amenisababishia nifanye nijichunguze mwenyewe. Sasa hivi naamini kunena kwangu ni Mungu. Kwa kuwa nilimwambia na masharti, nikasema haitakiwi nirudie kuwa kama nilivyokuwa. Muda utakaporuhusu ninene, nitanena. Ukiamua wewe mwenyewe, sio shetani aniamulie. Bwana asifiwe. Kifo cha tatu. Kifo cha tatu. Kifo cha tatu chenyewe ni cha mwisho, tena bado tunakisubiri kwa pamoja wote. Kinasema kifo cha tatu ni mauti ya pili, kutupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti, kutengwa milele na Mungu. Unaona, hicho ndicho cha kifo cha mwisho ambacho tumekusubiria. Maana yake ni kifo cha kutengwa milele na Mungu. Tunapata Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 12 hadi 15. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12 hadi 15.
Ufunuo 20.
12 hadi 15.
Neno la Bwana linasema, nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao.
Amina. Bwana asifiwe. Hicho ndicho kifo cha tatu ambacho tumekisubiria wote. Hivyo viwili vyote vimetangulia, tunavyo, tunatembea navyo. Tumetenganishwa na Mungu kwa kutokujua au kwa kujua. Kwa kuwa yapo mambo matendo tunayoyatenda tunaelewa wenyewe, tunajua hapa tumekwenda kinyume na Mungu. Ukichunguza vizuri utakuja kutambua. Ukichunguza vizuri utakuja kutambua ni wapi ambapo nimetenganishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Ili tutambue kama ni kweli hatujatenganishwa na Mungu kabla hatujafika kifo cha tatu. Si tuna Biblia wote hapa? Bwana asifiwe. Si tuna Biblia? Mimi nataka mtu ambaye anajiamini, anayeelewa mistari 10 anyoshe mkono. Sio kuelewa kunaambia kitabu cha Ufunuo sijui mstari wangapi na wangapi tu. Maana unahakikisha kama mstari unauelewa unaweza ukausoma basi kufika katikati bila kumaliza, bila kuchanganya. Bwana asifiwe. Wangapi tunaweza kuwa tunaelewa mistari 10 kama ya namna hiyo? Mpigeni makofi yule mama. Unaona? Ndio maana nakwambia tusipojichunguza tumekwisha kutenganishwa na Mungu pasipo kujua. Kama ni kweli tuna Biblia, lakini huwezi kuwa na mistari 10. Mtu akija kwambia bwana, nataka sikwambie ni kitabu gani, lakini mistari 10 naitaka. Utakuwa ukiusoma mstari, utakwenda kidogo nisikie unaendaje bila kuchanganya. Bwana asifiwe.
Kama Kumbukumbu la Torati 23:9 inavyokuambia, utakapotoka kwenda juu ya maadui zako na ukatika malango, jilinde na kila neno baya. Unaona? Maanake tukiwa tunaweza kwenda kwa mistari 10 ya namna hiyo, tayari utambue uko pamoja na Mungu, bado haujatenganishwa. Tusiwepo kanisani lakini hatujichunguze tujue ni kweli tumetenganishwa. Chunguze ujue kama ni kweli tumetenganishwa na Mungu. Tusijikute tunapoteza muda pasipo kujua. Tujikute tunamfuata tusiyomwamini, tusiyomjua. Bwana sifiwe. Hakikisha kwa namna hiyo basi iwe mitano. Hiyo mitano uielewe. Uielewe. Hata usipokuwa na Biblia mtu akitokezea tu, tamka mistari yote unayoelewa katika kitabu. Ndio maana Wakolosai 3:16 inatuambia neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Maana huku mkifundishana mkiona kuonyana kwa hekima yote, kwa zaburi mkimwimbia Bwana katika nyimbo za tenzi za rohoni. Maana inatakiwa hilo neno likae ndani mwetu, tusiende kulichunguza kuliangalia sehemu nyingine. Mtu akisema tuangalie neno, tusihangaike lile tunaloelewa, akitua pale pale na sisi ubako na Biblia yako nafunua tu, lakini usiangalie. Unaweza kumsomea kwa namna hiyo. Bwana sifiwe. Tupo tunaweza kuambiwa, unaweza ukawa unasikia kitu kinakusukuma ndani mwako, lakini mtu akikwambia hebu simama na hicho kitu. Unaweza kumwambia mtu nasikia kitu fulani, lakini hata kikushuhudia hicho kitu simama nacho. Natamani siku moja niwe kiongozi. Sawa, unatamani. Ni kweli unatamani, umsikia Mungu akwambia wewe kiongozi. Simama mwambie kiongozi aliyoko, natamani kuwa kwenye nafasi fulani, waangalie. Ujitoe. Bwana sifiwe. Makuru anamwamini, alisikia Roho anamwambia wana inatakiwa hapa, wanaomba, anatafuta mwalimu wa kwaya. Tunatafuta mtu anaweza kusikia wito ndani mwake. Makuru akajitoa akasema mimi naisikia ndani mwangu imo. Sasa hivi ni mwalimu wa kwaya. Tulikuwa tumeliombea kwa muda lakini bado hatuoni. Nikasema nataka mwalimu wa watoto. Omba omba hamna. Nataka mtu wa kwenye vyombo wabaya wenye roho chuki. Nikaona kwenye maombi wanakuja watu kujiunga kutumia vyombo. Wanawapiga tu, ni kupiga, ni kusawazisha tu. Mtu anagusa amplifier anapigwa na shoti asiyoielewa ni shoti gani. Kama uko rohoni huwezi ukaiona. Lakini hayo yote nikaiona wakoseshaji wa maendeleo ndani la kanisa la Bwana, kwa kuwa wametenganishwa na nani? Na Mungu, pasipo kujitambua. Tumo kanisani. Bwana sifiwe. Tumesikia kifo cha tatu ni siku ya kutupwa jehanamu, kutenganishwa milele na Mungu. Pale ambapo ziwa litakalotema wale waliokufa, waliofia ziwani waje kuhukumiwa. Pale ardhi itakapowatema wale waliokufa waje kuhukumiwa pamoja na sisi tutakapokuwa tumenyakuliwa. Maana yake yule kile alichokitenda kutokana na matendo yake ataenda kuhukumiwa kwa kile kile, atalipiwa kile alichokitenda. Bwana sifiwe. Tumalizie hapa kwa msababishi ambaye ni shetani anayesababisha hayo yote. Tujikute tunamwasi, tunaenda kinyume na Mungu, tunakufa bila kujua, au hatumwamini Mungu, tunatilia mashaka maneno yake. Jinsi shetani afanyavyo, anavyofanya dhidi ya Wakristo. Ndilo tunataka kuangalia shetani analolifanya ili watu wasifanyeje, wafe pasipo kujitambua, kuwafanya Wakristo na kanisa waonekane wapumbavu. Bwana sifiwe. Ona shetani anavyofanya kazi dhidi ya Wakristo, kuwafanya Wakristo na kanisa waonekane wapumbavu. Watu tumo kanisani, lakini mtu tukitokezea nje anayetuona anatuona ni wapumbavu tu. Anasema watu wa kanisa TAG. Wa TAG anakuambia TAG wapi wewe? Huyu sio mTAG, TAG bado hujawaona. Bwana sifiwe. Nje tu huyu sio mTAG, mtu wa TAG anajulikana. Usikie neno hilo likiwa linatamka juu yako. Umetoka kusali. Hilo ni tendo la nani? La shetani, jinsi anavyofanya kazi. Kila mtu anataka amuonekanishe kama mpumbavu. Analolifanya halifai mbele za Mungu. Ndio maana anaweka nini? Ile chuki ndani ya moyo. Yale tuliyotendewa anakuja, tunakumbuka, hatusahau. Tunajitahidi kuyasahau, lakini shetani anazidi kuleta.
Ili atuonekanishe wapumbavu. Yale matendo tunayoyatenda kwa nje, wanatuona wasijue, wajue hao watu sio watu wa kanisani atieji. Bwana asifiwe. Anasema hivi la pili, kuwasumbua waamini na kuwaibia furaha. Unaona? Ufunuo 12:10. Kuwasumbua waamini na kuwaibia furaha yao. Unakiona anachokitenda shetani? Hicho ndicho anachokitenda, anaiba furaha zetu ili tubaki ndani mwetu tumebaki na yale mabaya, ile mioyo migumu isiyosamehe, isiyojisamehe yenyewe. Ufunuo 12:10 mstari 1.
Neno la Bwana linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki ndugu yetu, yeye awashtakie mbele ya Mungu wetu mchana na usiku.
Amina. Bwana asifiwe. Katika huo ufunuo ni ule ufunuo Yesu Mungu aliyompa mwanae Kristo, lakini naye akamkabidhi Yohana. Analeta kwenye makanisa. Alikuwa anatoa kwenye makanisa tofauti, Efeso, sijui katika makanisa mengine anaenda anatoa. Malaika anampa tu, anamwelekeza. Lakini alisema hivi, kwa kuwa kumekuwa shwari, kulikuwa na amani, kwa kuwa mshitaki yule atushitakie ametupwa. Bwana asifiwe. Anapotuambia yule mshtaki wetu ametupwa, maana yake lazima umekuwa na amani, kumekuwa na shwari. Yule mshtaki ili upate kumtupa chini ni we mwenyewe kwanza kutoa yule lile ambalo limo moyoni unaloliwaza kwa muda mrefu, linalokutesa kwa muda mrefu. Maana itupa, unamtupa chini yule mshtaki anayekushtaki. Ndio maana katika maisha yetu tunafanyaje? Tunashitakiwa na shetani, analeta mbele za Mungu, analeta mashtaka mbele za Mungu. Anamwambia mtu wako huyu si ametoka kanisani. Haya anayofanya anafanana mtu ametoka kanisani. Tayari hilo ni shtaka mbele za Mungu. Lazima liwemo ndani ya moyo wako. Mungu ni mwenye haki. Hawezi kufanyaje? Hawezi kumkatalia. Akishasema huyu ametenda hiki, ametoka kanisani, lazima hiyo hukumu lifanyeje? Lizidi kukaa moyoni. Lakini utakapoamua ukasema hiki kitu nataka nikitupe, ni kweli kitatupwa chini. Bwana asifiwe. Kipindi nilivyokuwa hapa, nilikuwa siku za kwanza kwanza kufika hapa, ndio siku ya kwanza kuombea mtu mwenye mapepo. Nilikuwa sielewi mambo ya kuombea, lakini tulivyokuwa tukiomba, siku mara moja tu kuomba, mafua ya wiki nzima hayaishi. Sauti ilikuwa haipo, kila siku ni kukoroma tu kama linyau limelala. Bwana asifiwe. Unakuta mtu anakoroma tu, nikija kuomba ni kukohoa, ni kukohoa. Kumbe ni nini? Yule mtu anatoka ile mapepo anakuja kwangu. Najifanya muombeaji, kumbe na mimi bado sijafanyaje? Sijaweka kinga kwangu. Baada ya kufunuliwa katika Biblia, kumbe inatupasa tuombe rehema. Hata mtu akija ni mgonjwa, ni kweli amezidiwa, anza kujitakasa wewe mwenyewe ili utambue mbele Mungu akutambue. Unapomwombea huyu mtu ukoje ndani ya moyo wako? Ule ugumu haumo ndani mwako, ile chuki haimo ndani mwako. Kama ukimwombea na ile chuki ikiwemo, ni kweli utamfungua, lakini ukimfungua yale mapepo yanakuja kwako, ule ugonjwa unahamiwa kwako, kwa kuwa haukuweza kumwomba Mungu ujitakase naye. Hizo ndizo kazi shetani anazozitenda dhidi ya Wakristo. Utamkemea hapa, atakuja kwako, kwa kuwa umejifanya muombeaji wa sana, lakini ndani mwako hujajichunguza kiliomo nawe ndani mwako. Bwana asifiwe. Hilo ndio inayotakiwa. Nilipigwa, lakini baada ya kugundua rehema, nikamwambia Mungu, haiwezekani mimi ni muombaji, maombi yangu hayawezi kuishia njiani. Nikaja hapa nikaomba siku moja, nazunguka hapa tu, sijui hadi nilipigwa na kitu kama kizunguzungu, nikajifungua mwenyewe kwa kujiombea, nikazungua, nikapita na hii sanduku ya sadaka, nikaanguka nayo. Hiyo siku ilikuwa ni usiku mida ya saa 1:30 saa 2, mchungaji alikuwa anaomba, anatembea kule kwenye pembe kule, akasikia kitu kimeanguka, kumbe ni mimi. Na mimi nilivyoinuka sikujitambua ni nini. Kumbe niko naikataa ile roho inayoshikilia sauti yangu, naikataa kabisa, na hadi jasho imeshafunika, niko naikataa shetani namtukana vibaya mno. Siku nyingine ya mwisho nikarudi nikaombea mwa ofisini, nikajifungia. Hiyo siku nilimaliza ofisi, niko nazunguka, sielewi nini. Niko nazunguka tu, fahamu zimetoka. Ile ya kuanguka chini ikawa siku ya mwisho ya kukamatwa sauti yangu. Na sasa hivi hata tukianza saa 12 tutaomba, utaishiwa sauti yake, mimi nitaendelea.
Utaisikia na koroma kidogo, lakini hata nikiweka mic chini kamaliza, hutoweza kusikia eti huyu jamaa alikuwa sauti imemshia. Imeishi inaenda wapi? Nimeshakataa, nimeshaufunga na mlango wa kuibiwa, sauti yangu haitoibiwa tena. Ni msimamo tu wa kuondoa kile ambacho kimo ndani ya moyo. Ni kweli ukiwe ni cha uchungu, ile tuangalie ni cha kimungu kweli kweli. Ukiona amekawia tu, muombe msamaha, mwambie na mshukuru, umekwisha tenda. Mambo yote yako sawa. Haujapona, lakini mwambie nimekwisha pona, umenitendea makubwa sana. Utashangaa umo umo umeshapona moja kwa moja. Bwana sifiwe. La tatu inasema kazi jinsi shetani anavyotenda kazi dhidi ya Wakristo. La tatu inasema kuwafarakanisha watu wa familia ya Mungu hata viongozi. Kuwafarakanisha watu wa familia ya Mungu hasa viongozi. Galatia 4:17. Kuwafarakanisha watu wa familia ya Mungu hasa viongozi, maana yake kama makanisani au katika jamii zinazotuzunguka. Hiyo ndio jinsi anayofanya kuwafarakanisha watu. Galatia 4:17. Tunakwenda kumaliza, tumebaki na limoja.
Galatia 4:17 neno linasema hao wana shauku nanyi, lakini si kwa njia nzuri, bali wanataka kuwafungia nje, ili kwamba ninyi muwaonee wao shauku.
Ndio. Amina. Bwana asifiwe. Hao wanataka ni watu wanataka ufanyeje? Kuwafarakanisha, maana yake wanataka, wana shauku ya kuwatoa katika uwepo wa Mungu na kuwaweka sehemu wafanyeje? Mwe wafuasi wake. Maana yake mfano hawa nao wasema, hawa wanaosemewa wanataka kutufarakanisha, kututawanya, ni wale watu ambaye wanaotaka kutenda kazi kama walivyo, lakini wakiambatana na nani? Wakiambatana na Kristo ndani ya mwao, lakini hayumo. Bwana sifiwe. Kama hapa mimi moja kwa moja nasimama hapa nakwambia kuna mtu nimemwona hapa, lakini nimefunuliwa huyu mtu, nataka nitumie hili chupa la maji nimumwagie ili apate kupona. Lakini imetokea leo na kesho mtu mwingine anakuambia wana kuna pale amepatikana mtu akitumia maji unafanyaje unapona. Na kesho kutwa na Jumapili ukija nawaambia kuna mtu ametokezea hapa, lakini naona uponyaji wake, nataka nitumie maji haya. Baadaye nakwambia wana haya maji kwa kuwa unaona mnakuja na tatizo, natakiwa ufanyeje? Kwa mnalipa kahela kidogo tuchangiane. Bwana sifiwe. Si dawa nimepata. Maana hao wana shauku ya kuwavuta, kuwafarakanisha. Umeomba TAG miaka miwili haujapona. Utesekeje? Ameshapatikana kupa maji mara moja unapona. Lakini umepona ki juujuu, roho haijapona. Kiliomo ndani ya roho hakijatoka. Mazingaombwe ya kuwekea ya kutupia giza ili uone umepona, lakini utashangaa baada ya muda unasikia unaambia bwana, usinajua shetani fuatilizi. Anakufuatilia, lazima badilishe mbinu. Badilisha sasa hivi. Chukua mafuta au chukua chumvi, itakusaidia. Lakini inatakiwa uzidi kusali. Unashangaa pale umetoka, inawezekana hujaokoka, lakini huambiwi kuokoka. Hawa wana shauku ya ufanyaje? Ya kuvuta wapate wengi watakao kwenda kutupa nao pamoja na lile tanuru lisilozimika. Bwana sifiwe. Hizo ndizo kazi shetani anazozitenda dhidi ya Wakristo. Anapitia watu humu humu tuliomo makanisani. Unawekea moyo wako kwa mtu, nasema huyu mtu ni zaidi ya wengine. Sio zaidi ya wengine. Muombe Mungu na wewe ni zaidi ya yeye. Unamsifia mwingine, huyu ni zaidi ya wengine. Sio kuomba kawaida. Sawa? Na wewe kuwa muombaji sio ya kawaida. Wakujie wengine waseme huyu ni muombaji. Lakini ujikute kwa mtu mmoja kila linalokuja, anajua ninakoenda tu wapi. Na wewe mwenyewe ni muombaji, inatakiwa waje kwako. Na unakwenda wapi? Maana kitatokeza ile ya kukurundikia ile kwa watu wanarundikana, baadaye wale leteni sadaka. Mungu hajakwambia sadaka. Mungu anajua namna malipo yake. Lakini kwa kujivunia moyoni mwako utaanza kusema leteni sadaka. Hayo ni matendo ya shetani. Mwisho, kuwadanganya kwa kuwafanya waamini wakubaliane Na mtindo kuwadanganya, kuwafanya waamini wakubaliane na mtindo wa maisha asiyompendeza Mungu. Mwisho Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Kuwadanganya washirikiana na mtindo wa maisha ya kutotenda matendo yanayompendeza Mungu. Maana watende matendo yako na Mungu. Kuwadanganya kwa kuwafanya waamini wakubaliane na mtindo wa maisha yasiyompendeza Mungu. Petro wa kwanza 5:8.
Petro wa kwanza 5:8, neno la Bwana linasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ndiyo. Amina. Bwana asifiwe. Unaona, kuweni na kiasi na kukesha. Tuwe na maombi tukikesha tukimwomba Mungu. Kwa kuwa shetani mwenyewe jinsi mahali alipo ni kuvuta, ni kukuita, ni kukudanganya, njoo huku. Huku ndiko penye uzima. Hebu huyu mtu ana msaada juu yako. Huyu ndiye atakayekusaidia maishani mwako. Kumbe tayari amekwisha leta udanganyifu ndani mwako. Maana yake amekusababishia maisha yako uyaweke kwa kile kitu unachokiamini, pale pale hakitoki. Bwana asifiwe. Ndio maana tunasema matendo anayotenda shetani dhidi ya Wakristo. Tunasali, tunamwabudu Mungu, tunaomba, ni kweli tunafanya makubwa, lakini bado shetani ana kazi anayoifanya kutuzidi sisi. Anajisababisha maisha yetu yaambatane na matendo yasiyompendeza Mungu. Kuliko kwenda kulitazama lile linalompendeza Mungu, unajikuta unatenda lile lisilompendeza Mungu. Inatupasa tuondoe ile chuki ambayo imo mioyoni mwetu. Kile kitu ambacho kimetutesa kwa muda mrefu tukiondoe ndani yetu, ili tupate kusimama katika msimamo wake. Bwana asifiwe. Katika siku ya leo nilikuwa na kitu ambacho nilichowahi kuambia. Nikawaambia mumetenda mambo makubwa, mumenisaidia katika kukubali kuniongoza kufika pale katika chuo cha upande makanisa. Ukasema tutajitoa, tutatoa ada ili upate kuendeleza masomo, ili Mungu akusaidie umalize, utende kufanya kazi yake. Bwana asifiwe. Kila mmoja walioko kanisani, walioko nje na kanisa, Dar es Salaam kote huko, mjini Kigoma huko, watu kila nafasi yote walifanya kila mmoja katika uwezo wake. Lakini kasema katika hii kanisa hata na walioko nje, nikisema ni washukuru sina cha kuwapa. Bwana asifiwe. Nikasema kwa mapenzi ya Mungu atakapo simama kiniongoza, lipo jambo nitafanyaje? Nitalifanya. Nitakaa nikiwaombea Mungu kila aliyegusa mfuko wake, aliyopaza sauti kwa maombi, Mungu atamsaidia kutokana ile imani aliyofanya kiwa nayo. Bwana asifiwe. Maneno ya Mungu ameishia hapa, lakini bado kipo kitu ambacho tunamalizia iko. Na yao penda kuambia katika mambo matatu, watu wasiomwamini Kristo wamefanyaje? Wamepotea. Maana yake tuangalie katika hayo mambo. Ni kweli tuwemo kanisani, lakini tumwamini moja kwa moja awemo ndani mwetu. Tusiwe watu wa manafiki wa kusema Yesu yumo ndani mwetu, lakini yuko kwa nje. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wanaoamini, lakini tukifika nje hatuaminiki. Inatakiwa uwe muamini na nje uaminike katika imani na katika matendo yako. Lakini anasema watiliao mashaka neno lake wamekufa. Tusionekane tumo katika maneno ya Mungu, lakini tusije tukaonekana tena tumekufa. Tunaonekana tuna maneno ya Mungu, ila tukifika kwa nje yale maneno hayamo ndani mwetu, tumekufa. Alikuwa ni ya unafiki ya kimdomo. Bwana asifiwe. Ndio maana nitawaambia Kifo katika Biblia ni kutenganishwa na Mungu. Tusionekane tu makanisani, lakini tumekwisha kutenganishwa na nani? Na Mungu. Kama wewe ni mwimbaji, onekana katika uimbaji wako. Huo uimbaji wako maana yake usifanyeje? Usi umefarakanishwa na Mungu. Umekwisha kutenganishwa, hujui. Lakini unasema mimi ni nani? Ni mwimbaji. Uimbaji wako unaonekana mbele ya watu, lakini ukifika nje haupo. Maana yake ni nini? Hapo tumefanyaje? Tumekwisha kutenganishwa. Kama unasikia kuhubiri Injili, usianze kwenda kuhubiria mtu ukiwa unaanza kutaka kuhubiri watu kwa unafiki. Njoo sema mimi nina kipawa nataka kuhubiri, nasikia ndani mwangu. Sema na kiongozi wako kanisani akusaidie. Maanake unaweza unataka kuhubiri, unataka kuwa mwinjilisti, lakini yale maneno unayoyasikia ndani mwako unajikuta unayatolea watu kwa unafiki, kwa kuwatukana kupitia neno. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akatuambia, akatumia neno, akaitumia mtu asiyoelewa, akamwambia hivi. Kuna siku kuna watu Yesu aliwatuma watu hawa wawili. Mmoja akamwambia njoo nikutume, nenda. Akasema siendi. Aliyosema siendi, lakini akaenda baadaye. Mwingine njoo, nenda, akasema naenda. Aliyemwambia naenda, akafanyaje? Aliposema naenda, lakini hakwenda. Lakini mtu aliyetumia neno hilo hakulitambua. Akaniuliza, alisemaje hili neno kwa sielewi. Mimi nikaangalia mtu amemtumia. Mimi nikamwambia nataka nikupe tafasiri hizi mbili. Nakupa ya kikawaida kabisa, ya kimwili ambayo sio siwezi nikasema na njia ya kiroho, ya kikawaida. Maana kutokana na mtu amefanyaje, amemtumia neno.